Qul indhuru, waambie tazameni. Madha fi samawati wal ard. Sawa. Madha itakuwa kwa maana nini? Wa mithlu madha ba'da mastifhami au man idha lam tulgha fil kalami. Kwa madha inakusudia nini? Kuna kitu mulgha hapo eh? Eh? Nini? Nini sauti? Sasa sisi tunapita kwa mausuli hapa. Ndio uzuri wa nahwu sasa. Qul inzuru madha fi samawati wal ard, waambie tazameni yale yaliyomo katika mbingu na ardhi. Wa mithlu madha ba'da mastifhami au man idha lam tulgha fi al-kalami. Wa idha qila lahu madha anzala rabbukum, madha anzala rabbukum qalu khaira, anzala rabbuna khaira. Qul inzuru, waambie tazameni, madha fi samawati wal ardh. Kutazama kutafakari, kwa sababu kuna fi hapo, imetayarishwa kwa fi. Kwa maana waambie tazameni, kwa maana tafakarini yaliyoko mbinguni na ardhini, min ash-shamsi wal qamari wan nujumi was sahabi, wa fil ardi min al-jibali wal bihari wal anhari wal ashjari wath thimari wad dawab. Angalieni vile vilivyoko mbinguni miongoni mwa jua na mwezi, nyota, mawingu, na vile vilivyo katika ardhi, milima, bahari, mito, miti, matunda, wanyama na visivyokuwa hivyo katika almakhluqati as-saghira wal-kabira. Fatafakkaru fiha, mtafakari ndani yake, tafakarini. Wama tughni al-ayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun, na hazitawanufaisha aya wala hawatawanufaisha waonyaji watu wasioamini. Watu wasioamini hawatanufaishwa na aya wala waonyaji. Wama tughni al-ayat, na hazitawanufaisha aya, al-ayatu as-samawiyya wal-ardiyya, wan-nudhuru, na waonyaji, ar-rusulu al-mundhira, qauman sabaqa fi ilmi Allahi annahum la yu'minun, haitawanufaisha hatawasaidia an qaumin la yu'minun, watu wasioamini. Fahal yantadhiruna illa mithla ayami alladhina khalu min qablihim, hawangojei isipokuwa matukio ya wale waliopita kabla yao. Hawangojei isipokuwa masiku ya wale waliopita kabla yao. Fahal yanzurun, hawangojei illa mithla ayami alladhina khalu min qablihim, isipokuwa mfano wa masiku ya wale waliopita kabla yao. Hawangojei isipokuwa mfano wa matukio ya wale waliopita kabla yao. Tafsiri ayyam kwa maana ya matukio, waqa'i zile. Hawa washirikina hawa hakuna wanachokingojea isipokuwa adhabu tu, wanasubiria yale matukio yale yaliyotokea wenzao hawa. Qul intadhiru, waambie ngojeni, inni ma'akum minal muntadhirin, hakika mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kungojea. Qul intadhiru, waambie ngojeni, inni, hakika mimi, ma'akum, niko pamoja na nyinyi, minal muntadhirin, katika wenye kungojea. Qul fantadhiru, waambie ngojeni, inni, hakika mimi, ma'akum, niko pamoja na nyinyi, minal muntadhirin, katika wenye kungojea. Kwa kama ngojea tu, msubiri, hamtaki kuamini, subirini. Thumma nunajji rusulana walladhina amanu, kisha tutawaokoa mitume wetu na wale walioamini. Thumma nunajji rusulana, kisha tutawaokoa mitume wetu, Walladhina amanu, na wale walioamini, kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin, kama hivyo ni haki juu yetu kuwaokoa waumini. Kama anjaina ar-rusula as-sabiqina wal mu'minina bihim, kama tulivyowaokoa mitume waliotangulia na wale waliowaamini hao mitume, hina nuzulil adhab, kadhalika naf'alu bika ya Muhammad wa bil mu'minina bik, kama hivyo tutakufanyia wewe Muhammad na wenye kukuamini wewe. Fanunajikum jami'a haqqan wa wa'dan awjabnahu alaina la nukhlifu, kadhalika haqqan alaina nunji almu'minin, kama hivyo tulivyookoa hao mitume ni haki juu yetu kuwaokoa waumini. Qul ya ayuha nnasu, waambie enyi watu, in kuntum fi shakkin min dini, kama nyinyi mkiwa mko katika shaka na dini yangu. Qul, waambie, ya ayuha nnasu, enyi watu, in kuntum fi shakkin min dini, kama nyinyi mkiwa mko katika shaka na dini yangu, fala a'budu alladhina ta'buduna min duni llah, basi mimi siwaabudu wale mnaowaabudu kinyume na Allah. Labda pengine mna wasiwasi, pengine na mimi labda nina mzimu wangu naabudu. Fala a'budu alladhina ta'buduna min duni llah, mimi siwaabudu wale mnaowaabudu kinyume na Allah. Walakin a'budu Allah, lakini mimi ninamwabudu Allah alladhi, ambaye yatawaffakum, anawafisha nyinyi. Walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, lakini mimi ninamwabudu yule anayewafisha, namwabudu Allah ambaye anawafisha nyinyi, ndiye ninamwabudu mimi. Allah alladhi yumitukum wa yaqbidu arwahakum thumma yab'athukum wa ilayhi marji'ukum. Wa umirtu an akuna min almu'minin, na nimeamrishwa kuwa katika waumini, niwe ni miongoni mwa watu wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na niviamini vile ninavyoletewa wahi. Wa kwanza kuamini niwe ni mimi. Wa an aqim wajhaka lid-din hanifa, wa an aqim wajhaka lid-din hanifa, na kwamba uelekeze uso wako kwenye dini ya Uislamu hanifan, hali ya kuachana na dini zote. Wa an aqim wajhaka lid-din, na uelekeze, na kwamba uelekeze uso wako kwenye dini ya Uislamu hanifan, hali ya kuachana na dini zote, kuachana na mila zote. Wala takunanna minal mushrikin, wala usiwe katika washirikina. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin bal illaha fa'bud wa kun minash shakirin. Wala tad'u min duni llah, wala usiabudu kinyume na Allah, ma yule ambaye la yanfa'uka, hatakunufaisha wewe, wala yadhuruka, wala hatakudhuru. Wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uk, wala usiabudu kinyume na Allah yule ambaye hatakunufaisha wewe, wala yadhuruka, wala hatakudhuru. La ta'bud min duni llahi min al-asnami wa ghayriha ma la yanfa'uka in abadtahu wala yadhuruka in asaytahu. Usiabudu kingine isichokuwa Allah miongoni mwa masanamu na vitu vingine ambavyo havitakunufaisha ukiviabudu wala havitakudhuru ukiviasi. Fa in fa'alt, na ukifanya hivyo, yani ukiabudu mwingine asiyekuwa Allah, fa innaka idhan min adh-dhalimin, kwa hakika wewe utakuwa katika madhalim. Wakati huo wewe utakuwa katika madhalim. Fa innaka, hakika wewe, idhan min adh-dhalimin, utakuwa katika madhalim. Fa in fa'alta, na ukifanya hivyo, yani ukiabudu mwingine asiyekuwa Allah, ukajiingiza katika ibada ya washirikina, utakuwa katika madhalim. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na kama Allah akikupa wewe madhara yoyote. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na kama Allah akikupa wewe madhara yoyote, fala kashifa lahu illa hu, hakuna wa kuyaondoa ila yeye. Allah akikupa wewe madhara yoyote, bishiddatin wa bala'in, tabu na balaa, Kamaradhin au faqrin, kama vile maradhi au ufakiri. Nasallallahu alafia wassalam. Ukapatwa na hali hizo, hakuna yoyote anayeweza kuyabandua hayo yakaepukana na wewe. Wa in yuridka bi khairin, na Allah akikutakia wewe khairi yoyote. Wa in yuridka bi khairin, na Allah akikutakia wewe khairi yoyote, fala radda li fadlihi, basi hakuna mwenye kuirudisha fadhila yake. Qul ara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi au aradani birahmah hal hunna mumsikatu rahmatihi. Qul afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi. Waambie, je, mnaonaje, nipeni habari ya vile mnavyoviabudu kinyume na Allah, ikiwa Allah amenitakia mimi madhara yoyote, je, wao ni wenye kuyaondoa madhara yake? Au aradani birahma, au Allah akiwa amenitakia nipate rehma yoyote, hal hunna, je, hao au waungu wenu, mumsikatu rahmati, wanaweza kuizuia rehma yake? Hawawezi. Wa in yuridka bi khairin, na akikutakia wewe Allah khairi yoyote, fala radda li fadlihi, hakuna mwenye kuirudisha fadhila yake. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, katika sura Fatir. Khairi yoyote Allah anayofungua kwa watu, rehma yoyote Allah anayofungulia watu, hakuna wa kuizuia. Mvua ije itakuja tu, hakuna yoyote anaweza kuzuia kwamba mvua isije, hakuna. Na khairi yoyote na rahma yoyote hakuna anayeweza kuizuia. Haya mambo ya kusema kwamba wazee wale walizuia mvua, kwa hiyo wakafatwa wakapewa ng'ombe 10 wakaiachia, ni uongo mtupu, ushaitani tu. Sawa. Yusibu bihi man yasha'u min ibadi, humpa kheri hiyo anayemtaka katika waja wake. Yusibu bihi, humpa kheri hiyo au madhara hayo, man yasha'u min ibadihi, anayemtaka katika waja wake. Ay yusibu Allahu bidhurri wal khairi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim, na yeye ni mwingi wa msamaha mwenye kurehemu. Ghafuru lidhunubi ibadihi at-taibin arrahimu bilmu'minin. Qul ya ayuha an-nas, sema waambie enyi watu, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, hakika imewajilieni haki kutoka kwa Mola wenu. Ya ayuha an-nas, enyi watu. Qul, waambie, ya ayuha an-nas, enyi watu, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, imewajilieni haki kutoka kwa Mola wenu. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi, yoyote atakayeongoka basi ni kwa manufaa ya nafsi yake. Yoyote atakayeongoka, faman ihtada, yoyote atakayeongoka, fa innama yahtadi li nafsihi, hakika hapana vingine ataongoka kwa manufaa ya nafsi yake. Waman dhalla, na yoyote atakayepotea akaamua kuingia katika upotevu, fa innama, hakika mambo yalivyo, yadhillu alaiha, atapotea kwa madhara ya nafsi yake, ataidhuru nafsi yake mwenyewe. Wama ana alaikum biwakil, waambie maneno yote, na sikuwa mimi ni mdhamini juu yenu. Wama ana, na sikuwa mimi, alaikum biwakil, ni mdhamini juu yenu. Mimi si mdhamini wenu kama nitawahifadhi, si hafidhi juu yenu. Qad jaakum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi waman amiya فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله. واتبع ما يوحى إليك, fuata yaliyoletwa kwa wahi kwako, fuata yaliyoletwa kwako kwa wahi. Wasbir hatta yahkum Allah, nafanya subra mpaka atakapohukumu Allah. Wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun wa huwa khairul hakimin. Na yeye Ni mbora wenye kuhukumu. Wa huwa khairul hakimin, na yeye ni mbora wenye kuhukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu khairul hakimin bil adl baina al mutakhasimin, yani khairul hakimin. Wa huwa khairul hakim thana'un wa tadhyil lima fihi min al-umum, ay wa huwa khairul hakimin min kulli khasmayn fi hadhihi al-qadiyya wa fi ghayriha, والتعريف في الحاكمين للاستغراق بقرينة التذييل. انتهى أي تفسير هذه السورة. Tumemaliza. نسأل الله لنا ولكم العافية والسلامة. فإن أصبنا فمن الله، وإن أخطأنا فمن عندنا ومن الشيطان، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Tumefika mwisho wa suratu Yunus. Tamma bihamdillah tafsiru surati Yunus. Kwa darasa ya kesho insha Allah tuendelee na suratu Hud. Tutajitahidi insha Allah tuimalize katika mwezi huu kama itawezekana. Wasemaje Mahmud? Sema. Nasikia malaika watakufa. Hiyo sauti, mbona ukisema mtaani tutakusikia huko kwenye fujo? Malaika watakufa. Je, vipi? Umesikia wapi malaika watakufa? Kwa mtu? Mtu gani yule alikwambia maneno haya? Ana aya wa hadithi. Mtu akikutajia mambo ya kiyama si wapi, mwambie lete dalili. Lete aya, lete hadithi. Kama ana aya au hadithi, hata kama ni mzee, mwache maneno yake. Mwache na maneno yake. Sasa atakwambiaje maneno matupu ya kiyama afu ana aya wala hadithi? Nasema amesikia kwamba siku ya kiyama malaika wote watakufa siku ya kiyama. Vipi Malik khazinu nar, ay khazinu an-nar? Kwanza thibitisha kwamba malaika watakufa kwa ushahidi gani? Na wale watakaobeba arshi na wale watakao kuja kuwa kuna qarin na kuna shahid. Idh yatalaqa almutalaqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id. Kadhalika siku ya kiyama atakuja mtu na malaika wawili, malaika shahidi, malaika wa kumkokota. Kama vile hapa duniani unaweza kukamatwa na askari akutia pingu huko akakushika huko akakukwida akupeleka mahakamani, alafu kuna yule askari alishika jalada muendesha mashtaka. Siku ya kiyama utakuja na wale malaika watakukokota na mwingine shahidi, ana ushahidi wako wote, upelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao watakufa wote watakufa. Mfuate tena, mwambie kupe dalili. Sawa. نسأل الله لنا ولكم العافية والسلامة. نسأل الله تعالى أن يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل والتفاسير. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.